Kabisa hapakuwa na sheria ya mirathi, kulikuwa kuna wasia tu kama wanavyotumia katika sheria za mataifa magharibi, kwamba mtu mwenyewe anasema mimi nikifa mali yangu apate huyu, apate huyu, apate huyu, anagawa anavyotaka kwa yoyote. Na ndio maana vikaja vituko, ukasikia Ufaransa huko kuna tajiri mmoja kamwandikia theluthi ya mali yake mbwa, jibwa limerithi trilioni za pesa. Ilitoka mpaka kwenye vyombo vya habari, anaandika mtu, umenifahamu? Mwingine anarithisha kwenye klabu yake ya mpira, mwingine anarithisha kwenye nyumba ya ibada na mambo kama hayo. Sasa ilikuwa mwanzo watu wanagawa wanavyotaka wao mali, ikaja mirathi kwamba akifa mtu fulani apate hiki, fulani apate hiki, fulani apate hiki. Watu bado wakaendelea kuandika wasia kwa wale wale wanaopata mirathi. Yaani yeye anajua nakufa na mtoto wangu wa kiume mkubwa atapata mali yangu pengine nusu, pengine robo, pengine itakavyokuwa, halafu anamwandikia na thuluthi nzima apate thuluthi nzima, inakuwa anapata kwa mirathi, huko anapata kwa wasia. Liliwahi kuwepo hapa tatizo zamani katika nchi zetu kupata mtu mishahara miwili. Serikalini anafanya kazi, kwenye kampuni anafanya kazi, kule anakula mshahara na huku anakula mshahara. Ikatungwa sheria kuwa mtu mmoja hawezi kulipwa mishahara mingapi? Miwili. Huku achukue posho tu, kama anafanya kazi huku achukue posho, kule achukue mshahara. Sasa ikaja sheria kwamba mtu akipata kwa mirathi asipate kwa wasia, na akipata kwa wasia asipate kwa nini? Kwa mirathi. Sasa hadithi hii ndio ikasema la wasiyata liwarithin, hakuna wasia tena kwa mwenye kurithi. Madhali anapata kwa njia ya urithi, kwa njia ya wasia asipate. Labda ikiwa wasia wenyewe ni wa maelekezo tu, kwamba asimamie madrasa, asimamie msikiti, wasia ule utaendelea. Lakini ule wasia wa kupewa fungu wa sala mali wakati huku naye anapata kwenye mirathi, hapana, hiyo imekataliwa. Ndio hadithi inasema inna Allaha ata kulla dhi haqqin haqqahu, Mwenyezi Mungu kampa kila mwenye haki haki yake. Fala wasiyata liwarithin, hakuna tena wasia kwa mtu anayepata mirathi. Sahahu Tirmidhi, kaisaisha Tirmidhi. Huo ndio mlango mdogo tuliosoma. Tunasogea mlango mwingine. Alkabiratu thaminatu wa sittuna, kosa kubwa la 68, almakru wal khadia. Almakru wal khadia, njama na ujanja. Njama na ujanja. Hili neno njama siku hizi limepungua katika matumizi yake. Kala njama, zamani sema anamlia njama, ni kuweka mikakati ya kumnyang'anya mtu haki yake au kumpotezea mtu haki yake, au stahili zake zipotee, au kumnyang'anya stahili zake. Zote ni njama hizo, mikakati. Wal khadia, na kufanya hadaa, ndio inaingia katika jumla utapeli, kughushi na kila kitu. Qala Allahu azza wa jalla, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala yahiqu almakru sayyi'u illa bi ahlihi, wala hazirudi njama mbaya isipokuwa kwa watu wake. Haqa yahiqu manake kurudi, kama Waswahili wanaposema kwenye methali, mla kuku wa mwenziwe miguu humuelekea. Ina maana kubwa sana, mla kuku wa mwenziwe miguu humuelekea. Na Waingereza wanayo methali wanasema whichever goes around comes around, kila kinachokwenda kwa mzunguko hurudi kwa mzunguko. Na Kiswahili chengine, leo kwangu kesho kwako. Ndio hapa wala yahiqu almakru sayyi'u illa biahli, na hauwarudii mkakati mbaya au njama mbaya isipokuwa kwa watu wake. Wakifanya mwisho wa yote na wao yatawazunguka na yatawarudia. Kuna methali moja ya Kiarabu inasema ukiltu yauma ukilatil baqaratul bayda, nimeliwa siku kama ile alioliwa ng'ombe mweupe. Methali hii ina hikaya, simulizi. Inasema hivi: wakati fulani simba jike liliingia kwenye zizi la ng'ombe, na zizi lile lilikuwa lina ng'ombe weupe na weusi. Yule simba anawaogopa wale weusi, wanamtisha, akaanza kuwala wale wanaomtisha kwanza. Wakati anakula ng'ombe mweusi, wale ng'ombe weupe wakawa wanashangilia, wanaona kama wao wataachwa. Kumbe simba anakula kila siku 8 mara moja.
Ile mlo wa shibe ule siku 8 anakula mara moja. Akapiga ng'ombe mmoja akaondoka. Baada ya siku 8 akaja tena. Akakamata mwingine mweusi. Wale weupe wanashangilia tu. Walipomalizika wale weusi, siku ya 8 iliyofuata akaanza na mweupe. No! Wakasema kumbe ng'ombe ni ng'ombe tu mbele ya simba, hakuna mweupe wala mweusi. Hizi rangi za ngozi zinatubabaisha sisi tu, ya babaiki. Akala mmoja mmoja kila siku 8 mpaka ile siku ya mwisho analiwa ng'ombe mweupe wa mwisho. Akalia, anatoka machozi, akasema ukiltu yauma ukilatil bakaratu sauda, na mimi nimeliwa sawa sawa na siku ile naikumbuka saa alioliwa yule ng'ombe wa kwanza mweusi, ndo kama leo na mimi namalizwa hivyo. Maana yake nini? Maana yake usifikiri mwenzako anafanywa baya wewe ukashangilia kwamba halitokukuta. Tumefahamiana? Usishangilie mabaya yanayomkuta mwenzio kwa kudhani kuwa wewe hatakukuta. Ndio maana yake ukiltu yauma ukilatil baqaratul bayda, nimeliwa siku ile ile aloliwa ng'ombe gani? Mweusi pale, sauda, yeye kwa sababu alikuwa ni baidha. Na hiyo ndo maana yake whichever goes around comes around. Tumefahamiana eh? Mla kuku wa mwenziwe miguu umwelekee. Kwa hivyo tunarudi tena, wala yahiqu almakru sayi'u, wala haurudi mkakati mbaya au njama mbaya, illa bi ahlihi, isipokuwa kwa wenyewe waliozifanya njama zile, ngoma itawarudia na wao vile vile. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, al-makru wal khadi'a fi an-nari, njama na hadaa au tapeli ni katika mambo ya motoni, si mambo ya mtu kwenda peponi. Akiwa anasifika kwa njama, anasifika kwa hadaa, mikakati mibaya, basi huyo manake ana sifa za kwenda wapi? Motoni, na sio kwenda peponi. Pale Dar es Salaam ukiitwa mjanja, manake ni mtu unayeweza kumtia mtu changa la macho. Mtu sasa sisi ndo watoto wa mjini. Akisema mtoto wa mjini, manake anaweza kuiba, tapeli na nini. Imekuwa kama sifa. Hizo si sifa za watu wa kheri, hizo ni sifa za watu wa shari. Waqala sallallahu alaihi wasallama, na akasema Mtume sallam, la yadkhulu aljannata khibbun wala bakhilun wala mannanun. Hadithi hii tumeshatangulia kuisema kwa wale wenye kuweka kumbukumbu zao. La yadkhulu aljannata khibbun, haingii peponi khibbun. Tulimtafsiri nini khibbun kule kama mnakumbuka? Nani anakumbuka kumbukumbu yake? Na akatutafsiria khibbun ni nani? Alafu akasema wala bakhilun, wala bakhili, wala mannan, wala msengenyaji, mtu anayewasimanga watu. Nitakupeni challenge baada ya adhana mulitizame ili neno khibbun tulitafsiri nini, alafu mnambie. Lakini hawa wawili tunaendelea nao. Waqala, ambao hapa maana yake nini? Somo letu linazungumzia almakru wal khadia, ujanja ujanja na nini na mambo ya hadaa. Sasa hapa wametajwa watatu, khibbun wala bakhilun wala mannanun. Bakhili ni mtu anayebania, hataki kutoa, kutumia kitu cha haki katika mambo yanayostahili. Na msengenya ni si msengenyaji, mannanu ni msimangaji, mwenye kusimanga, mwenye kusimbulia, anayewasaidia watu kisha akafanyaje? Akawasimbulia, akawasimanga. Yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islama la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, kwa masimango au masimbulizi. Huyu khibun ni nani kwa mujibu wa somo letu? Tapeli. Khibun tumemtafsiri kuwa ni tapeli. Kwa hivyo hatoingia peponi tapeli wala bakhili wala mtu anayewasimanga watu kwa mambo anaowafanyia ya kheri, hawataingia peponi. Waqala Allahu ta'ala anil munafiqina, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu kuhusu wanafiki, yukhadi'una Allaha, wanajaribu kumhadaa Mwenyezi Mungu, wa huwa khadi'uhum, na hali ya kuwa yeye ndo anayewahadaa wao, hawezi kumhadaa Mwenyezi Mungu. Lakini pia tabia ya hadaa ni tabia ya kinafiki, haitakiwi.